Swali langu la mwisho Diva, umefile kesi mahakamani kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia umeona kinachoendelea katika sakata la Mwijaku, Zuchu, mama mzazi pia wapo katika mkumbo huo huo wa kupelekana mahakamani. Zuchu kasema atatumia senti yoyote ambayo ipo kwenye akaunti yake kuhakikisha kuwa Mwijaku anapata anachostahili. Una neno gani kwa hawa ambao wanaitwa chawa wa mitandaoni? Lakini pia ukiwa kama mtu wa kwenye mitandao, media personality, blogger, kwa kile ambacho anakifanya Mwijaku, unadhani kiko sahihi kwa upande wako tu kwanza, kwa mtazamo wako ukiwa kama media personality, sababu pia ni mtangazaji mwenzako?
Mi sitaki kuongelea mtu sasa hivi. Tunarudi mle mle tu.
Nazungumzia tu kwamba wewe as media personality kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia ukiacha kuwa media personality, wewe ni blogger ambaye unaandika kuhusiana na watu na kila kitu.
I don't wanna talk about those people.
Sawa.
Tulizoea zamani. I have nothing against Mwijaku right now. Lakini tulizoea zamani, tumefundishwa kuheshimu watu wazima. Na alimfanyaje mama yangu Khadija Kopa? Alimwambiaje?
Walikuwa na Mwijaku alizungumza kuhusiana na Zuchu, lifestyle yake aliyoishi na nini na nini, maneno kama hayo, na mama akaenda kwenye moja kati ya page akaacha comment, it's like una mtoto na wewe tutakuja kuona jinsi ambavyo utakavyomlea. Lakini pia Mwijaku alisema kwamba alishawahi kumpigia simu Khadija Kopa kumshauri mambo kadhaa kuhusiana na Zuchu, lakini mama akakana akasema kwamba uje kunipigia simu hata siku moja, kwa nini unakuja kuyazungumza mambo mtandaoni na vitu kama hivyo? Na wakajibizana kiuhalisia kupitia kwenye comment box, na kila mtu akawa upande mwingine anasema Mwijaku sawa, hata kama imetokea hivi si sahihi kujibizana na mama hivi.
Ndio hicho nilichokuwa naongea kwamba zamani tumefundishwa kuheshimu watu wazima, lakini through social media nafikiri unaona siku hizi kama watu wanavuka mipaka. Mama Khadija Kopa ni mama yetu legend, tumekuwa tukimsikiliza muda mrefu. Mwijaku himself I know kwamba amemsikiliza Mama Khadija Kopa, amekuwa akimuona kwenye macho yetu. Kwa hiyo she is our mother, public mother, you know? Na bahati nzuri ni mama ambaye ana upendo na kila mtu. Apart from her music, the way it is, like she's a woman who loves like almost everybody. I really love her. I adore her. She's a role model. She has been in the industry for a very long time. Nakumbuka tuko wadogo kabisa. Mpaka sasa hivi yupo and she's still doing good. Ni mtu mzima, lazima apewe heshima yake kama mtu mzima. With Zuchu ni mtoto wake. Ni mtoto wake. So whatever itaendelea kuhusu yeye as a mother, anaumia. Mimi mwenyewe ninge feel the same. Mwanangu anatukanwa, let's say, anaingizwa ile battle niliona ile ilikuwa inaendelea. And I really love Zuchu. And I said, oh my God, is this really bad? Kwa sababu as a parent lazima umie. Umeona? Kwa hiyo ndo maana nafikiri alimwambia mwenyewe una mtoto. Yeah, kwa sababu ni vitu ambavyo kuna mzazi alafu kuna mtoto. Na Zuchu sio mtu wa maskendo. You know that. She's in a relationship. She's in love. We both know when you're in love, you just love. Lakini the problem is not Zuchu. The problem ni hao watu ambao wana tatizo labda na mtu mwingine and they involve Zuchu in it. Kwa sababu mimi sijawahi kumuona Zuchu anamzungumzia mtu. Sijawahi kumuona. Na hata akimzungumzia mtu, she is very positive. So kwa Mwijaku maybe afanye tu public apology kwa mama, samahani, nisamehe, you understand, eh? Na isiwe tu kwake, kuwe na adabu watu kuwe na adabu. We need to learn to respect people. As long as that person anajirespect. Kuwe na mipaka kwenye swala zima la how to treat wazazi wetu kwenye public figure. Ndio maana nafikiri alimwambia kwamba, I mean, kwenye public area, hata kama sio public, hata private. Ndio maana alimwambia mimi sio mamako, kitu kama hiyo, si ndio? Maana uniheshimu, mamako ni yule unayemheshimu. Hilo ni jambo la huzuni sana kwa mtu mzima kusema hivyo. Waliotuzidi umri wote ni mama zetu, we should just respect them equally. So mimi nilikuwa tu namuomba Mwijaku, ndugu yangu, kaka yangu, nilikuwa na matatizo ulinipigia kifua mbele, ulinitetea na ulikuwa na mimi. Lakini in this maybe umtafute Mama Khadija Kopa na umuombe msamaha tu. Na you know, mtu mzima ni mtu mzima, we need to respect. Ndio maana mwenyewe hapa unaona ninavyoongea with respect, sababu we both feel the love of a mother to a child. So when the child is being attacked with whatever is going on, she's just playing the part as a mother. Like, mama ni kwa Mwijaku, my brother, just muombe msamaha privately, kwa sababu ni mama yetu yule. Yeah.
Okay, sawa. Hili la mwisho kabisa Diva. Tumeona Mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kati ya mahusiano ya Diamond na Zuchu, watu wameongea mengi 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 mengi, lakini Diamond akaja kuua akasema, wewe kazi yako ni kula pesa za Simba.
Yani
Yaani waongee wafanye nini, la kazi yako ni kula pesa za Simba na kuimba.
Simba.
Hii inakufundisha nini jinsi ambavyo Diamond amemdefend mpenzi wake Zuchu kutokana na changamoto ambazo anapitia mitandaoni, kutokana na mara Mange Kimambi hivi, mara hivi na hivi na hivi, mara Gigi huku. Hii imekufundisha nini wewe jinsi ambavyo Diamond amemdefend mpenzi wake?
Naomba nishike mic kabisa nilijibu ile swali. Itakuwa ni fundisho pia kwa wanaume wengine jamani. That's how you defend the woman you love. That's how you defend someone you really love. Mi niliona live ya Zuchu. It was really like, okay, Zuchu ongeagi. So mpaka kaenda kaongea vile, that was too much. So kwa Diamond, my boss one and only, kwanza nina charity yangu, naomba nichangie.
Muhimu.
Muhimu na nilishamcheki alikuwa safari, lakini pia amewafundisha wanaume kudefend wanawake wao wanaowapenda. That is something very good and amazing. Amewafundisha wanaume. Maana kuna wanaume wengine mwanamke wake anatukanwa, anafanywa hivi, kanyamaza kimya. Mwanamke wake anadhalilishwa, anafanywa hivi, kanyamaza kimya. Lakini my boss one and only, you did it. Nailed it. You killed it. Mimi nimependa sana. I was like, oh, this is so lovely. Oh my God. And I'm sure kila mwanamke sasa katamani, yeah, mimi ndo ningekuwa mwanamke wa Diamond pale, unajua kana mtetea Zuchu. And I think Zuchu anamuheshimu sana Diamond. Angekuwa amheshimu, Diamond asingeweza kumdefend like that. So shout out kwa Diamond Platnumz, one and only, you killed it. Kweli kabisa wanaume mjifunze. Mimi kama love expert naomba niongee kwa kidogo kwenye hili swala. Wanaume jifunzeni kuwatetea wanawake zenu public. Iwe mtaani, majumbani, kwenye mitandao. Defend that woman. Kabisa, defend her. Na kama kuna hela za kula, mpe nafasi mwanamke wako ale hela zako.
Bye.
Bye. Karibuni sana kwenye this press conference. Apparently ibidi tuifanye saa 12 as part of my charity event leo at Maunga Orphanage at Kinondoni, lakini nimeicancel na nimeombwa niipeleke hadi tarehe 31 mwezi huu hapa, siku Alhamis. Tutaifanya Yami Restaurant. I'm a brand new ambassador, I'm sorry to say this, of that place. Nimefanya like a breaking news, lakini it's official. Sorry, one minute. Naangalia kwa sababu pia nyenyewe mko invited na kuna vitu vizuri pale kwa ajili yenu. Mmeelewa eh? Nimeambia watu wangu waandishi lazima waenjoy. Yummy Food underscore restaurant ni restaurant mpya kabisa, bar, VIP, CIP lounge, party and meeting venue. Kuna seafood, Swahili food, coffee, romantic dinner, Mbezi Beach, Jogoo. Yummy Food Restaurant, the place ambao tutafanyia shughuli ya watoto yatima. Tutaenda na watoto na wasaidizi wao, walezi wao, tutakula na wote tutakula including waandishi wa habari wote, kwa sababu mimi na waandishi wa habari wa online TV wakina Kerry tumetoka mbali ujue. Nakumbuka Kerry Mastori alikuwa ananiponda big time zamani. Baadaye nikaja nikaonana naye, nikafurahi kumuona as a female doing whatever she's doing, it's really big. Na baada ya hapo kila nikiwa na shughuli lesi za watoto yatima naita press, tunafanya na huwa waandishi wanakuja. Kwa hiyo pia tuseme waandishi wanashiriki kusaidia watoto yatima kwa njia moja ama nyingine. Na this time around nimefanya on a short notice na nafanya fundraising ya kuchangia kwa waliokuwa nje ya Tanzania. Mara nyingi huwa wananiomba, kwa hiyo wanatuma michango yao, na hata ukifika nyumbani kwangu I have a store ambao kuna mashuka nilinunua last month, mchele, unga wa ngano, nimeongeza jana sukari na vitu vingine kwa ajili ya kwenda kuwasaidia. Na hiyo siku pia kuna vitu vingi zaidi ikiwemo vitu vya elimu, madaftari, sijui maviatu, nguo, mabegi, vyote hivyo watoto yatima watavipata kutoka Diva shirikiana na Yummy Food Restaurant na Mheshimiwa Nape. Na huyu nimshukuru sana waziri wangu. Nimempigia Mheshimiwa Nape nikamweleza kwa sababu yeye alikuwa ananichangia toka zamani, toka naanza nakumbuka miaka 14 iliyopita amekuwa akinichangia. So nikamwambia na amejitolea, na nafikiri nilikuwa nafikiria pia kuwa naye hiyo siku. Kwa hiyo tutaangalia ratiba yake ya tarehe 31, kama atakuwa available tutaungana naye. My brother Juma Aweso pia nimemcheki, waziri wa maji, na viongozi wengine ambao walikuwa wananichangia miaka na miaka kwa ajili ya kufanikisha hili. Wanasema kutoa ni moyo sio utajiri. So hicho ndo kitu ambacho naenda kufanya. Kwa Mtanzania anayefuatilia akiwa ndani na nje, still unaweza uka donate for this charity. Nambari yangu inapatikana Instagram, fuata maelezo.
Tuwasaidie watoto wetu. Nataka niifanye iwe kubwa sana before end of the year. Iwe kubwa ni like kubwa hasa. Na nakumbuka hata mwanzo nilikuwa nafanya na wasanii, tunaenda na viongozi, it was Diva Giving for Charity still, na ilikuwa inasaidia sana kuheal hata walioumia mioyo wasiokuwa na wazazi. Mfano mimi sikuwa na mama toka niko kwenye umri mdogo, kwa hiyo naelewa watoto wanachopitia hasa kupoteza mzazi au wazazi.